Kwa sababu Waislamu wengi sisi ni wajinga, hatujui dini, tulikubali hilo. Hapa ninapozungumza kuna Waislamu wengi hawajui kusoma Qur'ani, lakini wajua kusoma magazeti. Hili ni jambo la haki kabisa. Wengi katika sisi hatujui kusoma Qur'ani. Tukiulizwa sababu, una sababu wewe? Kuna mtu ana sababu ya kutoa sababu kwamba sababu hiyo ataitoa mbele ya Allah, mimi sijui kusoma Qur'ani kwa sababu ilikuwa mkono wangu umekatika. Mimi siwezi kusoma Qur'ani kwa sababu sina kidole. Mimi kwa sababu sina mapengo. Sababu hiyo, hebu nilete sababu, mtu aseme atoe udhuru kwamba mimi sijui kusoma Qur'ani kwa sababu hii na hii. Lete udhuru. Baba hajanisomesha. Sasa baba yako kama kukusomesha wewe huna akili, hufahamu wajibu wako. Ni lazima tujifundishe kitabu cha Mola wetu. Leo jamii mpaka watoto wadogo inamhesabu asiyejua kusoma A, E, I, O, U kwamba ni mjinga, na wanamwimba asiyejua kusoma ni mjinga kabisa, akiletewa barua ataitembeza kutu. Kweli anaonekana ni mjinga, jamaa hajui hata kusoma gazeti bwana, hajui bwana, hata Saidi pia hajui tu vipi. Si tunaona mjinga? Sasa hebu geuza upande wa pili, yule asiyejua kusoma Qur'ani anaonekanaje na jamii? Sionekana kawaida tu. Wewe ukishangaa yule bwana hajui kusoma Qur'ani, ndio kushangaa. Kwani Qur'ani ni vipi? Kwani Qur'ani ina umuhimu gani kujua? Si shehe ajua bwana. Yatosha kwa kijiji kujua shekhe. Waislamu tumefikia kiwango hicho. Sasa nawaambia tubadilikeni, tukaeni tusome.